Kanisa la ABC chini ya uongozi wa askofu mkuu wa kanisa hilo aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki limekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za wanawake na kuwatia shime kuzidi kumtumikia Mwenyezi Mungu licha ya changamoto wanazokumbana nazo katika jamii.
Ni leo na ni leo, na kama si leo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Praise the Lord. Hallelujah.
Kiongozi wa kitaifa wa wanawake wa kanisa la ABC ambaye pia anasimamia makanisa ya jimbo la Nairobi, Askofu Dr. Mary Nzioki alisifia na kumpongeza askofu mkuu na kanisa la Africa Brotherhood kwa jumla kwa kuwapa wanawake nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu. Akidokeza kuwa wakilinganishwa na makanisa mengine, kanisa la ABC linaongoza kama kanisa lililo na wanawake wengi walioteuliwa kuongoza katika huduma mbalimbali za kanisa.
On behalf of all the women in the Africa Brotherhood Church, I want to say here, we are grateful to the Archbishop, to the ABC Governing Council, and the entire Africa Brotherhood Church for honoring women and giving them an equal capacity to serve in the office of the ministry in the Africa Brotherhood Church.
Askofu Dr. Mary Nzioki alisema kuwa kuteuliwa kwa wanawake na kupewa nafasi za uongozi ni njia moja ya kuonyesha kuwa kanisa hili linawajali wanawake na kuonyesha upendeleo mwingi kwao, kwani imechangia kukua kwa kanisa na pia kuwatia moyo wanawake katika kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Tumependelewa sana. We are favored, we are loved, and we are given chances to serve God. Mwenye atashindwa si ni shauri yake, si ni shauri yake. Nafasi tumepewa, kazi tumepewa, tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii na kwa juhudi.
Lengo kuu la kongamano za wanawake wa imani wa kanisa la ABC mwaka wa 2024 likiwa ni neema ya Mungu isiyopimika. Wanawake walihimizwa kumtumainia Mungu ili neema yake ikawatoshe katika kazi zote wanazotekeleza za kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Kristo anatoa uwezo wa kustahimili. Bwana asifiwe. Wa ulimwengu wanataka kukuepusha katika yale maudhaifu, lakini neema ya Mungu inaingilia katikati mahali ambapo uko na udhaifu, na aliye na uwezo wa kukufanya ustahimili badala ya kuepuka.
Kongamano hizi kando na kuwahimiza wanawake pia zinahusisha kuangalia hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhakikisha wanawalinda wanawake kutokana na dhuluma za kijinsia, unyanyasaji, ubaguzi, chuki na kutengwa ili wajihisi kama wanawake imara waliopendeka katika jamii. Kongamano la siku 2 la wanawake wa imani wa makanisa ya ABC jimbo la Nairobi lilifanyika katika shule ya msingi ya Athi River, wito ukitolewa kwa wazazi kuwajibikia vizuri malezi ya mtoto msichana tangu akiwa umri mdogo. Caro Christopher, Undugu TV.